Meshack anasema nyakati zilisonga nikiwa hapa nyumbani, lakini hali ya baba ilizidi kuwa mbaya. Yaani siku hata siku baba alianza kupata maradhi. Baba yetu ndio hapa bado tuko Bukoba. Meshack anasema nakumbuka tuko Bukoba hapa. Baba alianza kupata maradhi. Yaani baba alikuwa ni mtu wa kusononeka tu, yaani ni mtu wa kuwa mwenyewe mwenyewe. Anakuwa mpweke. Anakuwa ni mtu ambaye ana mawazo kweli. Nyakati zote baba anakuwa ni mtu ambaye hayuko sawa, tofauti na mwanzo. Kwa mfano, baba yetu sisi ni mtu ambaye anaporudi nyumbani hupenda kukaa na sisi wote wote, yaani wote ambao tuko nyumbani kwa kipindi hiki tutakaa naye hapa, tutakula pamoja. Lakini ghafla mabadiliko tulioanza kuyaona kwa baba ni kula chumbani. Yaani baba anapelekewa chakula chumbani, anaporudi tu hataki tutazamane usoni kabisa. Huyu ni baba yetu, tunampenda, tumemzoea. Meshack anasema nakumbuka siku moja nilipata nafasi ya kuzungumza na baba, lakini ni kwa mbinde kweli. Nikamwambia mama, hapana, haiwezekani. Kwa nini wewe unakuwa msemaji wa baba? Yaani wewe unakuwa unatoa tamko kwa baba, yaani unatuambia baba yuko bize, baba ametoka, baba anajisikia vibaya, baba hataki kuonana na mtu yote, hata sisi watoto wake. Ni kweli mama, kuna wakati mtu anakuwa yuko bize, lakini siamini kama kuna ubize na familia yako. Sisi ni vijana wake, hasa mimi ambaye niko hapa nyumbani. Hivi kaka wangekuwepo hapa, wangetaka kuonana na baba, ungewakataza? Meshack anasema nilimzidi mama pointi nyingi sana. Ndipo nikapata nafasi ya kuonana na baba, nikaingia chumbani. Mama akaniambia sawa, lakini kama mtu hataki kuonana na amenipa tamko, huyu ni mume wangu na mheshimu, ni baba yenu ndio, kwani amesema anawachukia? Meshack anasema mama alinipa nafasi, nikaingia, ndio nikaingia chumbani kwa ajili ya kuzungumza na baba. Meshack anasema ni kweli baba ukizungumza naye si mtu ambaye anataka mtazamane usoni kwa dakika nyingi. Nikamwambia baba, unaumwa nini? Wewe ni baba yangu, ni baba yetu. Taarifa hizi kaka anazifahamu. Nikaanza kutaja kaka zangu ambao wako mbali na hapa nyumbani. Baba akaniambia kitu, akaniambia hapana, hali hizi ni hali za kawaida, na umri unaposonga mabadiliko yanatokea. Kama gari inapelekwa garage, hata mili yetu pia inachoka. Nikamwambia sawa baba, mili inachoka, lakini baba wewe na kukosa pesa kwenda hospitali, yani nimekosekana pesa, hicho kitu naamini hakipo. Na sehemu ambayo watu wakiwa na matatizo wanakwenda ni hospitali. Sasa kwa nini unakaa ndani? Kwa nini mama anasema hutaki kuonana na mtu? Hata mimi baba, hata mimi. Meshack anasema baba akatamka kitu akasema, Meshack, kwa sehemu yangu mimi nimemaliza, nimeshawekeza vitu vingi kwenu. Nilikupa mtaji, nilikupa pesa ukapambane, nimekupa elimu pia. Sasa umefika wakati mimi kupumzika. Niko mbioni mbioni kustaafu. Siwezi kuendelea kufanya kazi tena. Nimechoka sana, nimechoka sana maisha, nimechoka. Sehemu iliyobakia kama utahitaji msaada, basi hizo ni sehemu ambazo kaka zako watakushika mkono, lakini mimi nimechoka. Nikamwambia pole baba. Sasa una kinachokusumbua mpaka unasema umechoka, hutaki makelele, hutaki kuonana na mtu, kuna changamoto gani? Ni ya kikazi ama ni mambo ya familia hapa? Meshack anasema baba hakutaka kunijibu chochote kabisa. Akaniambia tu kuna kuchoka, mwili unataka kupumzika na Rika langu, umri umeshaenda. Mimi ni mtu wa kustaafu sasa. Ndio, lazima nipumzike. Meshack anasema baba akaniambia kwa niko mbioni na nataka nipate muda wa kuwa mimi zaidi, kimwenyewe zaidi. Meshack anasema wakati baba anazungumza na mimi, yani ni mtu ambaye anapepesa macho. Yani baba yetu, unajua baba ni tunasema mtawala, kichwa cha nyumba. Kwa hiyo kuna hali ambayo baba akiwa anaongea na mtoto, unaona kabisa baba anakukazia macho. Lakini baba ni mtu ambaye anakosa ujasiri. Yani utasema mimi ndio baba yake. Yani mimi naongea na baba, badala mimi ndo nitazame chini, baba yeye ndo anatazama chini. Amekuwa na haya, yani amekuwa na kama aibu. Ana aibu. Meshack anasema nikazungumza na baba, nikamwambia lakini hatupendi kukuona hivi. Hata nitakapopiga simu kwa kaka nikiwaeleza watakuja hapa mapema, kesho utawaona hapa. Nilivyozungumza sentensi, baba akasema hapana, usiwaambie chochote. Kama wewe umejua basi uishie kujua wewe tu mpaka siku nayokufa. Nikamwambia baba, najua nini mimi? Kama hutaki kuniambia chochote unafikiri mimi najua nini? Meshack anasema baba akaniambia hapana, naomba ninyamaze, lakini kama umejua wewe basi sitaki mtoto ajue, naomba nipumzike. Meshack anasema nilitoka hapa chumbani, lakini nimetoka bado na maswali. Baba amejua kwamba mimi nimefahamu ukweli wowote, na hichi kitu kina madhara gani? Kwa nini kimemuathiri baba kwa sehemu kubwa hivi? Yaani mimi kufahamu au mimi shangazi kunipeleka kwa mganga, yani nikaenda kupata tiba mimi nayo nihusu mimi, na mengine shangazi akaniambia. Kwa nini nimerudi nyumbani? Baba yupo katika mazingira magumu. Yaani baba ni kama vile amehisi kuna kitu nimekigundua, lakini sijamwambia. Sijamwambia chochote. Na mambo ambayo tulikuwepo kule na shangazi sikuwahi kumwambia mtu yoyote. Lakini kuna kitu ambacho mimi kama binadamu nahisi, pengine baba anahisi chochote. Meshack anasema najiuliza tu, hata kama baba atakuwa anahisi nimegundua, kwani akigundua mimi nimejua ukweli wake, kutakuwa na madhara gani yeye ndani yake ya kiwango hiki? Nashindwa kutambua. Meshack anasema sielewi, sielewi kabisa. Hii ni familia, sisi ni watoto na tumekuwa hapa na hawa ni wazazi wetu. Maisha yanaendelea kuwa mazuri, lakini kwa nini shida hii imejitokeza hapa? Familia inaanza kukosa amani, na mtu pekee anayefanya tukose amani kwenye nyumba ni kwa namna ambavyo baba ameanza kujiweka. Yaani baba ameibuni mtindo mpya wa maisha yake. Anapotoka kazini ni chumbani, ni mpaka kesho. Yaani kesho ndio namuona baba. Meshack anasema hatujazoea hivi kabisa. Nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na shangazi kwa sababu pengine ninavyoona shangazi anajua vitu vingi sana kuhusu baba. Ndio, nilimtafuta shangazi, nikapata nafasi ya kuzungumza naye, nikamwambia mara mwisho umezungumza na kaka yako lini? Yaani baba yetu umeonana naye lini? Shangazi akaniambia hata simu hanipigii, najua hawezi kunipigia simu kwa sababu anaona mimi nilienda kinyume na matakwa yake, hakutaka nikupeleke ukule. Lakini si unaona sasa mwanangu umepona, na mimi nimekupeleka kama kutimiza tu, yani kama kulipa fadhila, kwa sababu babako alinisaidia sana.
Binamu zako wote wamesaidiwa. Wewe ni shahidi Mesha, nyumba yenu imekuwa ni nyumba ya baraka kupokea watu kabisa, kutokana na moyo mzuri wa kakaangu na wifi yangu. Mesha anasema ni kweli, ni kweli shangazi, lakini sasa nikupe tu taarifa, baba amebadilika sana. Ni mtu ambaye anaonekana kama amekata tamaa, ni mtu ambaye yupo katika msongo wa mawazo sana. Navyokuambia tunaonana na baba yetu kwa appointment, yani baba yuko ndani ya nyumba. Shangazi akasema unasemaje? Nikamwambia shangazi, tunaonana na baba yetu sisi, baba yetu akutuzaa sisi kwa appointment. Yani ukitaka kuonana na baba lazima utoe taarifa siku moja kabla, na yupo ndani ya nyumba. Mama amekuwa akimficha ficha sana baba kabisa. Shangazi, kitu kama hichi umeshawahi kukisikia wewe? Nyumba ipi? Na hakuna ubiza huo. Useme baba amesafiri nje ya nchi, yupo, lakini kuonana na baba yetu yani ni mpaka ufanye kama vile ni mfanyabiashara, yani ni mtu unafanya booking, yani unatoa taarifa mapema kweli kweli. Shangazi. Shangazi anasema basi hali ni mbaya, na mimi si mudu kwa sababu wapokee simu yangu, na nimeshakuwa adui namba moja kwake. Lakini mimi si adui mami, sina nia mbaya na wala sina ubaya na familia hii. Kwani Mesha, hela ambayo tumeyajua kule, hela ambayo nimekueleza baba, umeenda kuambia watu. Nikamwambia hapana shangazi, mimi ni muelewa sana, mimi pia ni msomi, naelewa, singeweza kuzungumza chochote. Shangazi, unahisi mimi nitamwambia nani? Yaani mimi niende kuropoka vitu ambavyo vya vikubwa kama hivyo? Shangazi akasema, nitaamini vipi kama umepona saa? Yaani kama uko mzima, pengine kwa sababu umetoka kuaguliwa, labda bado una chembe chembe za uchizi, usikute umeenda kuropoka vitu huko kwa kaka zako. Nitakuamini vipi mimi kama ukuwahi kuongea? Pengine labda kichaa kilikupanda huko. Mimi na wasiwasi na wewe Mesha. Nikamwambia shangazi, sentensi gani unazungumza? Mimi chizi? Sasa mimi chizi vipi? Yaani mimi ningekuwa chizi ningekuja hapa kwako kuzungumza haya mambo ambayo naona mabadiliko kwenye nyumba? Hakuna kaka yangu anayejua chochote. Haya mambo ni mama anajua, na mama ni mstari wa kwanza kumficha baba. Nipo njia panda, na miezi na karibia watakapokuja kina bro hapa, baba anaweza akafa hapo hapo, kwa sababu wale ni watu ambao wa ukweli na uwazi. Watataka kujua ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu hali ya baba haijifichi. Shangazi, hata ukimuona tu hivi unaona kabisa kaka yako hayuko sawa. Uweze ukaniambia shangazi, mtu unajifungia chumbani, si kawaida ya baba kabisa shangazi. Meshack anasema, shangazi akaniambia basi kuna kitu mimi sitaki kabisa nitibue vitu vingine, mimi siwezi kurudi kule kwa ule mtu kabisa. Kwa kuwa umepona mwanangu, tumwachie Mungu mengine, tuone nini ambacho kitaendelea. Lakini mimi najua kabisa pengine labda babako naye kuna vitu ambavyo vinampa ishara ama vinamwashiria kujua labda tumefahamu, yani wewe umefahamu ukweli. Shangazi anasema rudi, katulie, katulize akili, lakini hali ikizidi Mesha, waambie kaka zako, hutoweza we mwenyewe, waambie kaka zako. Naaminia lile jeshi lije likae na baba yenu, ifahamike moja. Hasa mtu atakaje hivyo? Mnakuwa na wakati mgumu bwana.
Meshack anasema
Yamenikuta na Kijumba Brand.
ni kweli zipo familia nyingi kwa muonekano wa nje pengine mambo yanaonekana yako mazuri kweli kweli, lakini ndani ya familia hizo yako mambo mengi yanayoendelea. Haya ni maisha yangu na haya ni yale ambayo yamenikuta mimi. Meshack niko hapa kuzungumza ukweli mtupu. Meshack anasema basi nilipata nafasi ya kuzungumza na mama mara zote nikimsihi, mama, naomba unieleze ukweli kuhusu baba. Meshack anasema mbali na kwamba baba ni mtu wa kujitenga, lakini baba alianza kuwa ni mtu wa kudhoofu, yani maradhi. Anaumwa hiki, anaumwa hiki, ni mtu wa kuumwa tu, anaumwa, anaumwa, ndio anaumwa, yani anaumwa wiki moja anakuwa sawa, lakini tunapompeleka hospitali mara nyingi mama anasema, ama mara nyingi tunapokea majibu kwamba baba ana msongo sana wa mawazo, yupo katika msongo wa mawazo. Meshack anasema nikashindwa kuvumilia. Nakumbuka siku ni siku ambayo baba aliumwa kweli. Nakumbuka mama alituita tusaidie tuje tumbebe baba, tukamweka kwenye gari tukampeleka mpaka hospitali. Meshack anasema hali ya baba ilikuwa mbaya. Anaumwa nini? Nikimuuliza mama, mama anasema ni msongo wa mawazo. Watu wanaomfanyia matibabu wanasema pia ni msongo wa mawazo. Sasa anawaza nini? Mali zote tulizonazo, baba anawaza nini? Meshack anasema nilishindwa kuvumilia. Nilianza kuzungumza mwanzo mpaka mwisho kwa kuongea na simu na kaka yangu. Kaka zangu wote niliwaambia, kwa sababu mimi siwezi. Hawa wamenitangulia mimi. Hawa ni mabro zangu, wamenitangulia, ilibidi niwaambie kila kitu. Nakumbuka kaka yangu mmoja akasema, yuko wapi sasa hivi? Nikamwambia yupo hospitali ninavyozungumza na wewe bro. Meshack anasema kitu ambacho mimi nilikishangaa, yani unajua kuna taarifa ambazo mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria naanzaje kueleza kaka zangu. Meshack anasema lakini kitu ambacho mimi nilikishangaa, kaka yangu huyu akaniambia atakuwa sawa. Nikamwambia kwani umejua naumwa nini? Nilitegemea utashtuka useme unakuja. Meshack anasema kaka yangu akasema hapana, kuna kazi namalizia, lakini atakuwa sawa. Utu uzima huo unapofika Mesha, wewe unamuona mshua wetu, yani mzee wetu huyo, umri umefika. Kwa hiyo atakuwa sawa. Na kuhusu msongo wa mawazo, kuna mambo ambayo atakuwa nawaza. Usikute mnamsumbua hapo nyumbani. Meshack anasema mimi kukaa kwangu hapa wala sio msumbufu. Si mtu wa kutumia kilevi useme nakuja hapa nimelewa na kumtukana baba. Hapana. Tangu nimepata yale matatizo bro, nimekuwa ni mtu kukaa nyumbani hapa. Na tumepungua, tuko wengi sana. Kuna binti ambaye yuko hapa anasaidiwa na mama. Kwa hiyo asilimia kubwa ndugu wale wote ambao wako hapa ni kama wamerudi. Wengine wameenda huko mashule, wengine wameondoka hapa. Kwa hiyo tuko wachache tu. Tutamsumbuaje mzee sasa? Na wakati tuko wachache. Meshack anasema bro akaniambia basi sawa. Alikata simu. Yaani walipokea katika wepesi, tofauti na matarajio yangu. Nikasema labda pengine atasema nakuja hata kesho. Ndio. Meshack anasema wakati baba yupo hospitali, hali ya baba ilizidi kuwa mbaya. Sasa nakumbuka wakati tunapeana zamu kwenda kumuona mgonjwa, yani utaratibu wa kumuona mgonjwa, hii ni siku ambayo hali ya baba ilikuwa mbaya sana. Yani mimi ndo nilikuwa nimetoka asubuhi Kwa ajili ya kuja kumwandaa mama sasa, yani kuja kurudi, yani kumwambia mama sasa kitu gani ambacho baba atakula, mama andae baada ya kupeleka kile cha asubuhi. Meshack anasema wakati nimerudi nyumbani nikamwambia hali ya mgonjwa, nikamwambia mama, naomba nikueleze ukweli, baba hali yake sio nzuri, hali ya baba ni mbaya. Baba yupo katika chumba sasa hivi cha uangalizi maalum. Meshack anasema mama alishtuka kweli, alishtuka sana. Meshack anasema mama pale pale alipo, nakumbuka alikuwa amejitanda tu vitenge. Meshack anasema mama akaniambia nimuite dereva ampeleke. Meshack anasema basi mama kamuita dereva kweli akampeleka. Lakini wakati mama ameshatoka hapa, Meshack anasema naikumbuka sana siku hii. Mama aliondoka hapa kama amechanganikiwa, tuseme amechanganikiwa. Sikutaka nimfiche kwa sababu tangu hali ya baba inaanza kuwa mbaya nilikuwa nikitaka ushirikiano kwa mama, na mama aniambii chochote. Msongo wa mawazo, jibu lake mama, baba ana msongo wa mawazo. Kivipi? Meshack anasema mimi nikaamua kumchana ukweli mama, nikamwambia sasa mtu wako hali yake ni mbaya kule kabisa, nimeshachoka na fichwa fichwa na fichwa tu. Meshack anasema basi nilipobaki hapa, Meshack anasema nilibaki na huyu binti. Mara zote mama huwa anafunga mlango wa chumba chake, ni kawaida, kwa sababu wazazi mara nyingi kama ni watu wa kutoka wote wanafunga chumba chao. Hiki ni chumba cha wazazi, na naamini ustaarabu ama utamaduni wetu sisi watoto mara nyingi tunaheshimu vyumba vya wazazi wetu. Huwezi ukaingia ovyo ovyo. Uingie ovyo ovyo. Yaani kuna kuingia unabisha hodi kwanza wa baba ama mama akuruhusu pita, ndio unaingia chumbani. Basi siku hii niliona mara nyingi sana, yani huyu binti yupo karibu na ufunguo wa chumbani. Yani ule funguo ameushika yeye. Na wakati mama anaondoka hapa hakuwa amefunga chumba. Lakini dakika chache tu nimeona ule binti kafunga chumba, funguo amezishika yeye. Meshack anasema nikamwambia, mimi na wewe nani ni mtoto kwenye hii familia? Meshack anasema binti akaniambia ni wewe. Sasa Meshack anasema nikamwambia, sasa kwa nini wewe unashika funguo chumba cha wazazi wangu? Wewe kama nani?